Fabi, ni aje my brother?
Kama kaa vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwa ambaye hakujui, mimi nakufahamu kama Fabi Africa. Kwa ambaye hakufahamu kwa mara ya kwanza nakutana na wewe, kwa mara ya kwanza nakutana na kazi zako, jitambulishe kwa kile ya kufahamu.
Mimi naitwa Fabi Africa, ni msanii wa Bongo Flava kizazi kipya. Ingawa tulikuwepo kitambo kwenye game, lakini sasa hivi ndo unajua tumerudi upya. Yeah.
Kwa ni miaka mingapi huko nyuma?
Alikuwa ni miaka kama 12 hivi. Yeah.
Kwa ilikuwa sio poa.
Yeah, tulikuwa tunafanya, si unajua? Yeah.
Kipindi gani, kwa nini kipindi kimekuwa ni kikubwa sana? Nini ambacho ulikuwa haujakipata kwenye muziki wako mpaka utumie muda mrefu kukaa nje ya game kwa namna hiyo?
Unajua kabla hapa tulikuwa tunapambana na game. Ukiachana na kwenye masuala yangu ya mziki, nafanya production pia. Kwa hiyo nilikuwa nimejikita sana kwenye production ya kufanya production ya mziki. Unajua, kwa hiyo nimeona kule ngoja nipambane na huko kidogo tuone. Kwa hiyo nimeona katika hali hii ndio imekuja kutokea sasa hivi tupo hapa. Yeah.
Lakini maproducers wengi wanafanya muziki na production pia hivyo, kwa sababu wote vinaingiza pesa, kila mmoja kwa namna yake. Ilikuwaje wako kusema ngoja niachane na kimoja kwa sababu labda naweza nikashika mawili afu
Na kwanza ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kufanya mziki, sio kufanya production. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya, lakini najua mbele nitakuja kufanya nini. Yeah.
kumwacha nani kwenye production?
Kwenye production kwamba
Labda ulikuwa unafanya kazi studio fulani, ulikuwa una studio yako na nini, vile vitu umeviacha kabisa moja kwa moja au inakuwaje?
sijaacha vitu vyangu na navitumia kwa ajili ya kazi zangu. Yeah.
Sawa. Kwa nini Acha Nidange?
Acha Nidange ni kitu ambacho nilikipata, unajua kwa kipindi hiki mapenzi yamekuwa sio kitu serious sasa hivi. Unajikuta una mtu labda, yani hampo serious kwenye mapenzi, si unajua wewe unaweza ukawa na mtu hapo lakini kuna watu nyuma kawapanga kibao. Kwa hiyo kama wewe mimi ninavyokujua uweze kukubali. Unajua, kwa hiyo lazima na wao wapange zaidi hapo. Yeah.
Ni experience ambayo imekutokea kwa namna yoyote au kuna mtu wa karibu alikusimulia story labda, au ni story ambayo uliipata wapi ukasema ngoja niiweke kwenye nyimbo ili ujumbe uweze kufika kwa namna nzuri?
Stories zipo na ni mambo ambayo pia tushafanya sana. Hata mwenyewe nishadanga sana sana tu.
Kumbe watu wa kiume wanadanga.
Kwa nini tusidange sasa? Nakumbuka ilikuwa kama mwaka 2012 hivi. Nilikuwa na toto wangu moja hivi la kizungu, si unajua. Kwa lazima nidange kidogo, nikijipatia hapa kwa siku milioni 5 siwezi kukosa hapa. Kwa hiyo tushadanga sana mpaka tukafika hapa.
Okay.
Yeah.
So ulitaka kufikisha ujumbe gani kwenye jamii hasa tukiwa kwenye msimu huu wa wapendanao, tunazungumzia February hii, lakini nyimbo umeitoa yenye maadhi mengine tofauti.
Mimi cha kuambia ni kwamba kwa wale wanaopendana sawa, ila kwa wale ambao ndo wenzangu na mimi, twenzetu kama kawaida tukadange tu. Yeah.
Oh, hutaki kusikia lolote, wana tu fresh tu.
Mimi sitaki kusikia hizo mambo.
Sawa, ni kazi ngapi labda ilibidi ziachwe ili hii hapa itoke?
Zipo kazi nyingi unajua. Kama unakumbuka niliachia track 2 kabla hii hapa. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ni track ya 3. Baada ya hapa pia kuna album inakuja tarehe 12. Yeah.
Baadhi ya comments zinasema kuna baadhi pia ya mastaa umewagusa kutokana na hili.
Yes.
Kwa nini?
Nimegusa mfano kama nani labda?
Kwenye mambo ya kudanga.
I say. Sijamgusa mtu kiukweli.
Hamna mtu ambaye ilienda moja kwa moja kwake.
Hapana, mimi nimeimba kivyangu, unajua ni mambo ambayo yapo lakini sijamdirect mtu. Yeah.
Lakini unayaona kwa mastaa wetu pia.
Naona kwa nini siwepo? Ingawa siwezi kusema hadharani lakini tunajua kwamba mtu fulani anadanga. Siwezi kuwataja lakini najua ni mtu fulani anadanga, mtu fulani anadanga. Yaani hata wewe hapo inawezekana unadanga.
Hujakutana tu.
Tujakutana tu kwenye anga zetu lakini najua tutakuwa unadanga.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwako ni wimbo ambao hauna muda mrefu, umekupa impact gani kwenye muziki wako? Kuna baadhi labda watu wamekucheki, kuna remix zinaweza zikatokea siku za hivi karibuni.
Remix feedback ipo kubwa sana kwa kazi hii niliyoifanya kwa sasa hivi. Yeah, na remix kama itatokea tutafanya. Yeah, issue ni maslahi tu. Yeah.
Tuweke mbali mashabiki zako, unaambiwa umdedicatie star yoyote wa kike ngoma hii. Nani unaweza kumdedicatia?
Mimi naweza kufanya kazi na msanii yoyote.
Kumdedicatia hii ngoma ambayo umeifanya. Unamdedicatia msanii gani wa kike?
GIGY Money.
Gigi, eh?
Yes.
Gigi inabidi imfikie moja kwa moja.
Imfikie dadangu pale.
Okay. Sawa, ni mmoja kati ya wasanii ambao unawish kufanya nao kazi maybe hivi.
Ukiachana na yeye kuna wasanii wengi tu pia nawishi kufanya nao kazi. Yeah, mimi nafanya kazi na mtu ambaye naona kabisa maslahi hapo, nikifanya kazi kinatoka kitu kizuri. Yeah.
Sawa, una mpango upi na project hii, labda kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia wameona tu kuna audio, mpango ukoje?
Mpango upo mkubwa sana, usitegemea audio tu kwamba ndio itakuwepo siku zote. Kwa hiyo wasubirie video inakuja, pia kuna album itatoka kama kawaida. Wasubirie kazi nzuri tu.
Okay. Na ni kwa mwaka huu au wasubiri mpaka mwaka 2024?
Mwaka huu tunakianzisha. Yeah.
Kwenye game kumekuwa kunatokea vitu vingi sana, hasa kila mmoja anapotafuta njia ya kwake ya kuweza kupata ugali wake. Kuna kurushiana maneno sometime, kudisiana. Unafurahishwa na hicho ambacho kinaendelea hasa kwa wasanii wetu ambao muda mwingine tunawaangalia kama ndo njia au daraja la sisi kuweza kufika walipofika wao?
Siwezi kujua mambo yao zaidi kwa sababu wewe hapo huwezi kujua kwamba yule anamrushia maneno yule kwa sababu gani na wewe unamrushia huyu kwa sababu gani. Siwezi jua zaidi. Lakini mimi naona tuachie tu wenyewe. Si unajua kama ni mambo ndo yao kudanga basi tuachie tu wenyewe. Utajua na kila mtu na issue zake.
Okay, kwa hiyo wenyewe wakigombana wewe fresh tu.
Mimi fresh tu. Mimi niko na mambo yangu nafanya kazi zangu.
Sawa, lini baada ya project hii tutaitegemea kupata kazi yako nyingine?
Tarehe 12. Yes.
Mwezi huu wa pili.
Mwezi huu. Yeah. Yeah, kazi inakuja.
Okay. Sawa, msimu wa Valentine kuna mwaliko wowote umeupata au ili jimbo kidogo lina migogoro?
Hiyo no comment. Hapo no comment. Ndugu yangu mimi nadanga tu, niache tu.
Au kesi iko mahakamani?
Mimi nadanga tu kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, washikaji wanataka kupata kazi zako zinapatikanaje?
Kazi zangu unaweza kuzipata kupitia YouTube yangu Fabi Africa. Instagram unaweza kwa click pale kwenye bio yangu Fabi_Africa. Kwenye digital platform zote unapata kazi zangu Fabi Africa. Yeah.
Na mtandaoni kama Instagram hivi inapatikana vipi?
Instagram natumia Fabi_Africa. Facebook Fabi Africa, TikTok Fabi Africa. Yeah.
Share lolote na mashabiki zako wanakutazama sasa hivi, kuna lolote ambalo ulikuwa unataka kuliongea labda sijakuuliza pia?
Acha kwambia ni kwamba mashabiki zangu nawapenda sana, nashukuru kwa kunisupport kwa hatua hii nilofikia. Kwa hiyo endelee kunisupport zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.